Naam, bila shaka basi wakati umewadia wa Vijimambo tupate kujuzana, tupate kujua tabia chwara leo ni ipi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Na hii leo basi niruhusu tuangazie tabia. Kuna hii tabia na sana sana iko na kina dada fulani. Naam, naongea sio ni kina dada, hata kuna baadhi ya kina ndugu, lakini sana sana nimesema sana sana upande wa kina dada. Kuna wale ambao wanaongea kuhusiana na single parents. Kwa single parents si dhambi, lakini kile ambacho nasema ni kwamba wakati ambapo wewe ni single mother, wewe ni single father ambaye unalea mtoto wenu ama mtoto wako, alafu nafika mahali kuna, na hata si hao tu, wengine ambao pia wako kwenye ndoa zao, lakini unalea mtoto wako, na especially kwa naongea kuhusu single parent kwa sababu unafika mahali ambapo kijana wako uko pale ni mdogo, mnaishi kwa nyumba, labda huna uwezo wa nyumba kubwa sana, ni nyumba kiasi tu, lakini tabia ambazo unazo pale, kama ni mwanadada, ni single mother, unakuja tu na wanaume pale, na kuna mtoto wako hapo ambaye anakuona, teenager ambaye anakuona, mtoto mdogo ambaye anakuona, anajua. Sometimes we think as parents, au tunafikiria ni watoto wadogo sana hawaelewi. Kuna vitu ambavyo unafanya. Ukiuliza mtoto ambaye akielekea akiwa youth sasa, muulize wakati wako wa kwanza labda kunywa pombe ilikuwa lini? Utagundua kwamba alikunywa pombe wakati fulani. Kwa nini ulikunywa hiyo pombe? Nani alikuintroduce kwa hiyo pombe? Utagundua ni dadi alikuwa anakuja na anakunywa hapo, nikaiba kidogo. Ukipata hivyo unapata aliiba. Kama ni sigara, aliiba ya baba yake kidogo. Kakabaki kadogo, baba akitupa, akachukua, akaanza kuvuta kidogo. Naam, kama ni pombe vivyo hivyo. Kama ni usherati pia kuna uwezekano. Aidha mambo ya social media ama sana sana mzazi. Fika mahali ana mpango na ana watoto. Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye ni role model wa aina gani kwa mtoto wako? Unapofika mahali mama unarukaruka, unakuja umelewa, umemisbehave, mzee unakuja pale na huna uaminifu, una misbehave. Nini unafunza huyo son, your son who is growing, your daughter who is growing, unamfunza tabia ipi? Which example are you to your children? You know, being a single mother, being a single father is not a crime, it's not a sin. Depending of course ilikuja, lakini is not a crime. Issue ni the way unamlea huyu mtoto. Ndio anafika mahali anaanza kuwa anakosa nidhamu, anafika unaanza kulaumu shetani, unaanza shetani hayuko. Ni wewe mwenyewe ndio ulimlea ukawa mfano mbaya kwake. Please let us be good examples. Ukiwa mfano mbaya, hiyo ni tabia chwara. Wafanya mtoto wako anafuata tabia zako. Kuna mtu mmoja alisema, imagine tu ukishakuwa mzee, una miaka yako 60, miaka yako 70, umetulia pale nyumbani, alafu uone katabia kabaya ambao kulikuwa nako ukiwa miaka 12 ama 15, mtoto wako ameiga the same, na hakuna mtu anayejua ulikuwa na hiyo tabia. Wewe mwenyewe uliona ulikuwa nayo na ukasikia vibaya kuhusu hiyo tabia, alafu unajua wewe peke yako, alafu unaona hiyo hiyo tabia kwa mtoto wako. How will you feel? It is so painful. So please, acha tabia mbaya, kuwa mfano mzuri kwa watoto wako na kizazi chako, nitakuwa vema. La sivyo usinilaumu. Tabia chwara, achana nayo. Bila shaka basi make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema, na kabisa kama una hiyo tabia chwara, achana nayo. Be a good example to your kids. Be a good example to your kids. La sivyo ni wewe tu kitakuramba. Haya, semi kitu. VMM, kipenda Victor bado Mandala, make sure umesubscribe kabla uondoke pale. Click to neno subscribe, kiambia sign in. Sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo sign in na Gmail account yako iwapo utaambiwa, lakini kando na hayo, just click subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwenye Vijimambo nasema tabia chwara panataka, achana nayo. Bye bye.